Kajala ni kama akawavuruga mashabiki wa Konde Boy Harmonize baada ya kuweka picha hii akiwa kwenye ndege hapa, na ukislide hivi utaona kuna picha nyingine kambeba mjukuu wake Tamara, mtoto wa Paula na Mario. And then ameandika usinishauri utanichanganya, kaweka emoji za kucheka nyingi hapa. So anasema hivi wakati ambapo tayari kuna miluzi mingi inaendelea huko kuhusiana na yeye kurudi kwa Harmonize. Sisi tulisema hapa kupitia recap kwamba ni swala la muda tu, lakini kuna maelewano ama mazungumzo mazuri ambayo yapo kati ya Kajala na Harmonize. Na uliona juzi kina Mwijaku wametafuta labda content kwenda pale wakisema wanamkaribisha Kajala, ukaona pia Juma Lokole naye kaenda akafanya vurugu, mambo yalikuwa mengi sana, lakini Kajala hujamsikia akisema chochote kile. So hapa kauli yake hata kama ameandika katika njia ya masiara, ni kama imewaamsha watu kuamini kwamba okay, yawezekana mwisho wa siku Kajala sio mtu ambaye anajali nani atamshauri nini, ila anasikiliza moyo wake. Kwa hiyo moyo wake kama ukimtuma arudi Umakondeni, basi utamkuta tena karudi kwa Konde Boy bila kujali ni mara ngapi wameachana, watu wanasema nini, watu wanamshauri nini. Kumbuka hata kipindi ambacho wamerudiana ilikuwepo hivyo, baadhi ya washikaji wa Kajala walisema no, haiwezekani bwana, unarudi vipi? Yani walikuwa hawapendi yeye arudi kwa Harmonize, na alirudi pia. So you never know, anytime kutoka sasa hivi ama leo hii kuendelea huko, unaweza kuja kushangaa penzi limerudi tena. Kwa mujibu wetu sisi kama Team Recap tunaamini, kwa maana ya Chris Favors, Esco pamoja na Jacob, tunaamini kwamba Kajala atarudi kwa Harmonize. Hiyo ndio imani yetu kubwa, kwa sababu ya vyanzo vyetu vya ndani ambavyo tayari tunavyo na tunafahamu wanazungumza yeye na Konde Boy. Labda tu ni swala la kutengeneza mazingira, wanakujaje ili watu pengine waweze kuielewa tena hii kapo. Ni kapo ambayo inapendwa sana, na nilikuwa napitia hapa comments baada ya Kajala kuandika hivi. Mmoja ameandika, tunakushauri ni kweli na Konde mnaendana, ila kwa watu uliopita nao na vitu alivyofanya hapana, usirudi. Mwingine ameandika, miruzi mingi hutaki kusikia mama Pau, wanaomkubali Kajala twende hivi. Mwingine kaandika, kweli classmate, wewe ni chuma, usijichanganye kujitwisha generator lenye shoti. Cox huyo. Mwingine ameandika, Watanzania wengi wanajifanyaga wana mdomo sana, ila wewe dada ni kiboko, umeshupaza shingo. Mwingine ameandika, kumbuka mwenzio alipigwa kule kwa sababu yako, leo ndio unamwandikia ujumbe huu kweli? So hapa huyu anamsema Juma ambaye alidundwa kule kwa kina Mwijaku na Stan Bakora. So anasema leo unaandika ujumbe kama huu, Juma anajisikiaje? Hata ushauri wa kurudi kwa Makonde hutaki. Mwingine ameandika, msamehe Konde jamani, bibi Tamara, hata aliyeua mtu husamehewa. Mwingine ameandika, Harmonize achukue fursa hii kupitia ukurasa. So nafikiri ndio hivyo, watu wengi wana relate hiki alichokiandika na story ambazo zimekuwepo hivi karibuni zikimhusisha Kajala na Konde Boy Harmonize. Niambie kwenye sehemu ya comments unawaza nini? What do you think? Mimi naitwa Chris Favors, hapa ni SnS. Make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.